Kwanza nilianza na ubunifu wa utengenezaji wa stand za laptop. Kulikuwa kuna stand ambazo ni maalum kabisa kwa ajili ya kuwekea laptop zetu. Tunafahamu matumizi mengi sana ya watu tunatumia laptop. Lakini sasa katika yale matumizi ya laptop unakuta laptop zetu nyingi sana unakuta chini zina feni. Sasa mara nyingi unakuta unaziweka laptop hivi zinapata joto, zinaharibika na tunaua motherboard. Kwa ubunifu ule nilifanya kwa muda toka mwaka jana na umekuwa unafanya vizuri sana katika masoko na ninauza kwa wanafunzi pamoja kwa ajili ya simu zetu. Na mara nyingi sana tunatumia simu, lakini simu tunakuta zinahitaji kidogo uangalizi na matunzo fulani ambayo yanaweza kuwa ni mazuri zaidi. Mfano kama hii unavyoiona. Hii ni holder au unaweza kusema ni stand kwa ajili ya simu, lakini inavyotumika sasa, kwa mfano hii ni cover tu la kawaida ambayo ni mtu ananunua cover dukani yeye mwenyewe, lakini najua ukiongeza, mimi najua kuongeza ni hichi kitu nakitengeneza. Kwa hichi kitu nikishakitengeneza kinakaa katika mazingira kama hivi, nikishaweka na hii cover, manake hii simu yako unaweza kutumia katika mazingira kama hivi unavyoona, manake unaweka katika angle fulani. Kwa mara nyingi unakuta labda sometime uko hivi unatumia simu yako, katika kutumia simu unakuta tayari umeweka katika mazingira kama haya ambayo yako vizuri zaidi. Watu wengine wanakuta hapo kwenye magari, sawa, unaweka simu yako pale kwa sababu hii kitu kina gundi, kwa hiyo ukiweka pale kitu kinakaa vizuri. Kwa hiyo hii ni aina ya ubunifu ambao nimekuja nao, lakini sasa katika ubunifu inakuja kitu fulani kwamba unaweza pia ukatumia kama wallet yako, sababu unakuta kuna hizi business card, una hizi ATM, kwa kufanya unaingiza kama hivi, unaona inakaa vizuri kabisa. Hii ATM yako unaweza kuweka hata ATM kama tatu zinakaa kwa wakati mmoja. Baada ya kuweka unaweza ukachukua ukaiweka mfukoni, inakaa vizuri, au ukaiweka katika mfuko wote, inakaa vizuri. Lakini ukimaliza unaweza ukaitoa kama hivi ukafanya mambo yako, baadaye ukairudishia. Lakini pia inaweza kukaa hivi hivi aliyakuwa unafanya vitu vingine. Ili nipate material, raw material ya kuweza kutengeneza hii stand unaoiona, nahitaji nipate maboksi ya Azam ya ambayo ni maboksi ya juice. Kwa hiyo maboksi mimi nayakusanya kwa kutumia vijana nao watuma mitaani, wanaokota yale maboksi ambayo mara nyingi tunaona hayana kazi na mengi yanakuwa yanatupwa tu mitaani, hayana kazi yote. Kwa hiyo wananiokotea yale maboksi, kwa kishaniletea yale maboksi mimi natengeneza hizi stand. Lakini katika kutengeneza hizi stand kuna vitu baadhi vingine ninavyoviweka humo ndani kwa ajili ya kuweza kuimarisha hii stand yangu ikae vizuri. Kwa hiyo kishatengeneza inakuwa katika mazingira kama haya. You see? Inakaa katika mazingira. Kama mwisho wa siku nikitaka kufunga naifunga hivi, naiweka mfukoni, inakaa vizuri. Nikitaka kutumia kwenye simu yangu kama hivi, hii cover unaitoa, unachukua stand yako, unaweka katika mazingira kama hivi, inakaa, unatumia vizuri. Fursa iliyopatikana, kwanza tumetengeza ajira kwa baadhi ya vijana wenzetu ambao wako mitaani kwa ajili ya kutupatia yale makopo na yale maboksi. Lakini pia kwa sisi hapa kama ofisi, manake tayari kuna watu ambao tunaweza kushirikiana nao kwa namna moja kwa namna nyingine kwa ajili ya kupata fursa. Kwa hiyo niwashauri tu vijana wenzangu, badala ya kukaa vijiweni na kuanza kusikiliza kila aina ya nyimbo mpya inayokuja au kila kupiga tu story, kufuatia masuala kwenye mitandao ambayo ya umbea na nini. Sasa ni fursa ambayo unaweza kutumia ubunifu, hasa sisi wanafunzi ambao tunajiita ni wasomi kutoka vyuo mbalimbali, tutumie fursa hiyo kwa ajili ya kutengeneza fursa ambazo zinaweza kusaidia sisi na kusaidia vijana wengine katika mtaa.